Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Gelasius Bayakanwa amesema kuwa tishio pekee lililopo mkoani humo ni mabadiliko ya hali ya hewa yanayoweza kuathiri mavuno ya mwaka 2018 2019. Biyakanwa ameyasema hayo Jumanne ya Aprili 2 mwaka 2019 mara baada ya kumpokea Rais John Magufuli ambaye yupo mkoani humo kwa ziara ya kikazi.
Mkoa umezalisha korosho kilo 124,042,227 sawa na asilimia 83.4 ya lengo la kuzalisha kilo 148,680,287. Kati ya korosho hizo zilizokusanywa kilo 1,184,303 zilinunuliwa katika minada na kilo 122,156,924 zimenunuliwa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko na ziko kwenye maghala mbalimbali. Kati ya kilo 124,041,227 zilizokusanywa ni kilo 117,343,527 sawa na asilimia 94 zimelipwa na jumla ya shilingi bilioni 386 milioni 82 339,391 ni fedha ambazo ziko mikononi mwa wakulima. Mheshimiwa Rais, wakulima wa Mtwara wameshapokea mikononi mwao shilingi bilioni 386 na pointi zake kama nilivyotaja. Ni jambo linalostahili pongezi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na malipo hayo bado malipo hayajakamilika kwa asilimia 100 kama nilivyotaja, na tunaamini malipo hayo yatakamilika muda si mrefu. Lakini Mheshimiwa Rais, yapo manunguniko na malalamiko miongoni mwa wananchi kwa kutolipwa, lakini nimeziagiza ofisi za wakuu wa wilaya kupokea malalamiko hayo na kuyaainisha malalamiko kulingana na makundi. Kwa nini ninasema hivi? Mheshimiwa Rais, tumebaini zipo rejections, malipo yaliyokataliwa benki kwa sababu majina ya akaunti kutofautiana na majina ya wakulima, na zipo shilingi bilioni 10 ziko benki hazijaweza kwenda kwenye akaunti kwa sababu ya utofauti huo niliousema. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna wakulima ambao wanalalamika kutolipwa malipo yao kutokana na ubadhirifu uliofanywa na baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi kwenye maeneo yao. Viongozi hao wabadhirifu wamesababisha korosho za wakulima kutoonekana kwenye maghala makuu na wakulima hawa kubaki na vyeti vyao. Mfano, kuna chama cha msingi cha Male kiko Newala. Chama hiki kilipokea korosho tani 12. Korosho hizo zikakosa ubora kwenye maghala makuu. Badala ya korosho hizo kurudishwa kwa wananchi, kiongozi wa AMCOS na watu ambao hatujawatambua wakaamua kumtafuta mtunza ghala wanaomjua wao tangia mwezi wa 11, wakazitunza korosho kwa mtunza ghala ambaye hatambuliki na serikali, na baadaye wakamuuzia huyo mtunza ghala korosho. Mwezi wa kwanza na wa pili wakarudi kwa wakulima na kuambia serikali imekataa korosho zao. Sasa ukizitafuta hizi korosho, Mheshimiwa Rais, hauzikuti kwenye maghala makuu, lakini wananchi wetu wako na vielelezo kuonyesha kwamba walipeleka korosho maghalani. Katibu Msaidizi wa chama cha Chimale amekamatwa, yuko mikononi mwa polisi, lakini yule aliyetunza korosho na kukimbia kama mtunza ghala tunamtafuta hatumpati, ametoroka. Mheshimiwa Rais, AMCOS za Mkalamani na Masunge, ninatoa mifano tu kwa baadhi ya maeneo, ziliandika malipo kwa wakulima ewa 38 wenye kilo tani 38 na tani 38 za korosho zenye thamani ya shilingi milioni 126 na 600 ambazo hazikupokelewa ghalani. Aidha, AMCOS ya Mkalamani ilitoa stakabadhi ewa zenye kilo 30 zenye kilo tani 31 na 404. Kinachotokea Mheshimiwa Rais hapa ni kwamba wakulima wanafikisha korosho kwenye chama cha msingi. Chama cha msingi kinaandika majina ya wakulima ambao hawakufikisha korosho na kinawaacha wakulima wenye korosho wale bila kuwa na taarifa zozote. Sasa mkulima anapojitokeza kwamba mimi nileta korosho kwenye chama changu cha msingi, mkifuatilia amzioni hizi korosho kama zilifika ghala kuu. Kumbe hapa makalani na watendaji wa vyama vya msingi wameshatengeneza watu wao wanaowajua na kuwabandika majina kama ni wakulima. Mheshimiwa Rais, kuna AMCOS iko Masasi inaitwa Mkombozi, ilipokea korosho za wakulima 28 wenye kilo tani 10 na 104 zenye thamani ya shilingi milioni 33,343 na 200 ambazo hazikuorodheshwa kwenye hati ya kusafirishwa kupeleka ghala kuu. Hivyo wakulima hawa 28 hawajui hata korosho zao ziko wapi. Mheshimiwa Rais, kwa mifano hiyo michache niongelee katika maeneo mengine ambako tulipata changamoto. Changamoto nyingine ilijitokeza kwa benki ya wananchi ya Takoba. Malipo yao yamechelewa kwa kiasi kikubwa kutokana na benki hii kutokuwa na mfumo wa EFT kwa maana Electronic Fund Transfer. Hata hivyo, changamoto hizi tumezifanyia kazi kwa hatua kubwa. Wakulima ambao walikuwa hawajalipwa wanaendelea kulipwa. Aidha, kuna baadhi ya malipo tumeyazuia kwa sababu mbalimbali, na tutakapokuwa tumejiridhisha na uhalali wa umiliki wa korosho hizo tutaruhusu malipo yaendelee. Mheshimiwa Rais, zoezi la ulipaji wakulima liliambatana na zoezi la uhakiki wa wakulima ikiwa na lengo la kujiridhisha kama ni wakulima kweli au ni wale waliopata korosho kinyume cha utaratibu. Japokuwa zoezi hili lilikuwa na pingamizi kutoka kwa baadhi ya wakulima na wanasiasa, zoezi hili limesaidia serikali kujua mambo mengi ambayo pengine tusingeyajua kama tusingefanya uhakiki. Na mimi nimetengeneza conclusion. Ubadhirifu ndani ya zao la korosho una umri sawa na siku ya kwanza mkorosho wa kwanza ulipopandwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo inahitaji nguvu nyingi sana, inahitaji muda wa kutosha ili kuweza kusafisha ubadhirifu aina yoyote uliopo ndani ya zao la korosho. Mheshimiwa Rais, wakulima 96 wenye jumla kilo 503,462 zenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 639 walibainika kujihusisha na Kangomba, kwa baadhi yao kwa kukiri kwa maandishi na wengine kushindwa kutoa maelezo ya kuthibitisha upatikanaji wa korosho zao. Mheshimiwa Rais, wakulima 22 wenye jumla ya kilo 186,325 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.2 wametiliwa mashaka na kamati zetu za ulinzi na usalama bado zinajiridhisha na uhalali wa korosho walizonazo. Mheshimiwa Rais, mpaka tunapofikia leo kuna wakulima wanne wenye kilo 7,172 zenye thamani ya shilingi milioni 23,694,600 hawajajitokeza kuhakikiwa. Mheshimiwa Rais, mambo mengine yaliyogundulika ni mkulima mmoja, huyu naye ni mkulima hewa, kwa kutumia AMCOS ya Enganelo na Mkunya alikiri. Sasa huyu anapokea pesa milioni 37 kutoka kwa raia wa Msumbiji aje anunue korosho Mtwara, na akilipwa korosho hizi anazirudisha Msumbiji kwa tajiri wake. Tumemkamata Raia huyu aliyepokea milioni 37 kutoka kwa raia wa Msumbiji na alinunua kilo 41,237, na kamati ya uhakiki imejiridhisha kuwa korosho hizo amezinunua kutoka kwa huyo mtu wa Msumbiji, na kama angelipwa ni kiasi cha shilingi milioni 136,154,928 zingeweza kulipwa na kupelekwa Msumbiji. Mheshimiwa Rais, mwananchi mwingine pia amebainika hana majina tunayo, amebainika hana shamba, si mkulima, lakini akaunti yake iliwasilisha benki kwa ajili ya malipo, na mkulima mwingine aliyekuwa na kilo 755 zenye thamani ya shilingi milioni 2,491,000. Mheshimiwa Rais, katika zoezi la uhakiki tumegundua kuwepo kwa mikataba feki, lakini mikataba mingine iliyotengenezwa wakati tulipotangaza kipindi cha uhakiki. Na mikataba hii kwa bahati mbaya sana haijapita kwenye mamlaka za serikali kama TRA, ambako serikali ingeweza kukusanya kodi yake kwa visingizio vya kwamba kuna watu wamekodisha mashamba kwa wakulima. Sisi kama serikali ya mkoa hatuzuii wananchi wetu kukodisha mashamba kwa watu ambao wanataka kuyaendeleza, lakini tunataka wale wanaokodisha mashamba kufuata utaratibu ili serikali iweze kupata chake. Mheshimiwa Rais, uchunguzi pia umebaini mambo mengine mengi. Moja ni kampuni moja inayoitwa na Wadi Partners iko Mtwara. Kampuni hii inamiliki shamba na shamba hilo limesajiliwa kama mali ya kampuni. Lakini la kushangaza, kampuni imemwajiri mtu, mtu analima korosho, anavuna korosho, analipwa yeye, akimaliza kulipwa yeye ndo anachukua yale malipo anawalipa wakurugenzi wa kampuni. Kwa maana hiyo hapa TRA hawezi kupata chochote kinachohusiana na kampuni. Mfumo wanaotumia ni huo wa kumtumia mfanyakazi alipwe yeye, alafu baadaye aweze kuwalipa wale wakurugenzi wake. Malipo ya kampuni hii tumeyazuia na uchunguzi wa kina wa kampuni hii unaendelea kwa kuzihusisha mamlaka zinazohusika.